هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
Leo katika historia tuzungumzie mnasaba wa kumbukumbu ya siku ya kuuawa shahid Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Shuhadaa Media. Leo tumekuandalieni kipindi maalum kwa munasaba wa kumbukumbu ya siku ya kuuawa shahid Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam, imamu wa saba katika silsila ya maimamu wa kizazi kitoharifu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Latifa Mohamedi. Andamana nami kuanzia mwanzo hadi tamati mwa simulizi hii, na hii ni Shuhadaa Media. Karibu. Jina lake ni Musa bin Jaafar bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mama yake ni Hamida Khatun. Alizaliwa siku ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 128 Hijiria, sehemu iliyoko kati ya Maka na Madina iitwayo Abwa. Alifariki kwa kupewa sumu na Shind bin Shahak kwa amri ya Harun Rashid, khalifa wa Bani Abbas. Wasikilizaji wapenzi, Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kati ya watu ambao walikuwa nguzo na walionawiri katika njia ya haki, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umma wa Kiislamu, Ahlul Bait ni kama meli ya Nabii Nuh alayhi salam. Iwapo Waislamu watapanda meli hiyo, watapata hifadhi na kuokoka na kuepukana na upotofu wa dhoruba maishani. Kama tulivyotangulia kusema, tumo katika kumbukumbu ya siku aliyouawa shahid mmoja wa watu wa kizazi kitoharifu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaani Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam, ambaye uwepo wake ulijaza fadhila katika jamii. Mtukufu huyo aliishi katika zama ambazo thamani za Kiislamu zilikuwa zimepungua katika umma, na watawala ambao walipaswa kuwahudumia Waislamu walikuwa wamegiriki katika ufisadi na ubadhirifu wa mali ya umma. Harun Rashid alikuwa mtawala wa silsila ya makhalifa wa Bani Abbas, na kidhahiri alijionyesha ni mtu aliyepigania na kujali mafundisho ya dini, lakini tabia ya waliokuwa karibu naye haikunasibiana hata kidogo na misingi ya dini. Kwa hadaa na udanganyifu, Harun Rashid alijionyesha kwa Waislamu kwa sura ya mtu aliyerithi nafasi ya Mtume Mwenyezi Mungu, na kwa vitisho na vishawishi baadhi ya watu walijisalimisha kwake na kutompinga. Ni katika hali kama hii ndipo Imam Musa al-Kadhim alayhi salam akajitahidi kufichua watawala wahalifu wa Bani Abbas, hasa Harun Rashid. Imamu alifanya hivyo kwa kutumia dalili na ushahidi ulio wazi na usiopingika. Msimamo wa moja kwa moja na wa wazi wa Imam Kadhim alayhi salam kuhusiana na upotofu wa watawala walioko katika mkondo wa mafundisho ya Kiislamu na uadilifu ni jambo lililompelekea kuwa chini ya uangalizi mkali wa makachero wa utawala wa wakati huo. Hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba alilazimishwa kuondoka katika mji alikozaliwa, yaani mji wa Maka, na kupelekwa katika mji wa Baghdad ambao ulikuwa makao makuu ya utawala wa Bani Abbas. Hatimaye Imam Kadhim alayhi salam, baada ya miaka mingi ya kuwa uhamishoni na kizuizini, mnamo tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka 183 Hijiria, alipewa sumu na Sindi bin Shahak kwa amri ya Harun Rashid, khalifa wa Bani Abbas, na kufikia daraja ya kuuawa shahid akiwa kizuizini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama tulivyotangulia kusema kuwa kwa munasaba wa kumbukumbu wa siku hiyo ya huzuni ya kuuawa shahid Imam Musa al-Kadhim alayhi salam, tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa wapenzi wa Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeona ni vyema tukaitumia fursa hii kuichambua machache kutoka katika johari iliyojaa thamani ya siri ya mtukufu huyo. Amani na rehma za Allah ziwe juu yako Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam. Msikilizaji mpendwa, Imam Musa al-Kadhim alayhi salam kwa muda mrefu alifungwa jela katika magereza mbalimbali ya utawala wa kiimla wa Harun al-Rashid na kukumbwa na mateso ya kuogofya chini ya mikono ya maafisa waovu mno wa utawala huo. Lakini pamoja na hayo, Imam hakusita hata lahadha moja kuzungumzia na kueneza ukweli wa dini tukufu ya Mwenyezi Mungu. Mtukufu huyo alitumia kila fursa iliyojitokeza kutamka maneno yenye kuleta mwamko na kuyafikisha kwa watawala waliopenda dunia. Kwa njia hiyo, aliweza kutekeleza kadri alivyoweza jukumu lake zito katika jamii ya Kiislamu. Katika moja ya barua zake za maonyo katika jela Harun Rashid, Imam Musa al-Kadhim alayhi salam aliandika hivi: kila siku katika hizi siku ngumu ninazopitisha huwa ni siku ya furaha unayopitisha wewe, hadi siku ambayo tutakutana sehemu moja siku ya Kiyama. Hapo watenda batili wataulizwa na kuwajibishwa kuhusiana na kazi zao mbaya. Sira ya Imam Kadhim alayhi salam inaonyesha kuwa kila palipo na mjadala kuhusu kutetea dini, Imamu alijitokeza kwa nguvu zake zote, bali hadi kwa kiwango cha kuwa tayari kufa shahidi, na hakulegeza msimamo hata kidogo katika kupigania dini ya Allah. Ama sifa nyingine muhimu aliyokuwa nayo mtukufu huyu ni usamehevu, subira na uvumilivu katika maisha yake, sifa ambayo ilipelekea apewe lakabu ya Kadhim, yaani mtu anaibana hasira zake. Maisha yake binafsi yalijaa sifa ya kuwasamehe wengine na kujitolea katika kuwahudumia watu. Ukarimu, maadili bora na tabia yenye mvuto wa Imam Musa al-Kadhim alayhi salam ni mambo ambayo yalipelekea hata maafisa wa gereza la Harun Rashid kuathirika pakubwa, licha ya kwamba walikuwa makatili. Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Abbas bin Jaafar ambaye alikuwa mhudumu katika gereza moja la Basra anasema hivi: amani iwe juu yako ewe Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam. Tulijaribu sana kuhakikisha kuwa tunafuatilia kila hatua ya Musa al-Kadhim alayhi salam, kiasi kwamba tulikuwa tunasikiliza dua zake akiwa mafichoni. Alikuwa na subira mbele ya ugumu na maswaibu ya jela, na muda wote alikuwa akimwomba Allah rehma na maghfira. Mwenendo na sifa bora ya subira Imam Kadhim alayhi salam ilitokana na imani yake thabiti ya kwamba kuwaongoza wanadamu na kuhimiza maadili mema ya kibinadamu ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Imam Kadhim alayhi salam aliamini kwamba wakati anapokuwa na watu, la muhimu lilikuwa ni kuboresha maisha yao, kuimarisha uhusiano baina yao, kuleta matumaini nyoyoni na kuleta mazingira ya ukarimu na urafiki katika jamii. Aliamini kwamba kuwa rafiki na watu na kuwatendea wema ni ishara ya ubinadamu. Pamoja na hayo, Imam Musa al-Kadhim alayhi salam hakuonyesha upole hata kidogo kwa watawala madhalim kama vile Harun Rashid. Mtawala huyo alikuwa na kiburi na alijiona yuko juu ya watu wote, na muda wote alikuwa akitafakari ni kupanua mamlaka ya utawala wake kwa gharama yoyote ile, na alikuwa akitoa matamshi yaliyokanusha hata uwezo wa Mwenyezi Mungu. Harun Rashid ana msemo maarufu ulionukuliwa akisema: enyi mawingu, bebeni hayo matone ya maji popote mwendapo, mwende nayo, ima mashariki au magharibi. Lakini mtakapoamua kuyadondosha, basi tambueni kuwa yatatua katika moja ya ardhi zilizo chini ya mamlaka yangu, na mapato ya ardhi hizo yatarejea kwangu. Harun Rashid alitoa matamshi hayo mbele ya Imam Kadhim alayhi salam, ambaye alimlazimisha kufika katika kasri yake. Alimuuliza hivi mtukufu huyo, dunia hii ni nini? Imamu alisema, dunia hii ni makao ya mafasik wanaoabudu dunia. Baada ya hapo alisoma aya 146 katika Surati Al-A'raf, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nitawatenga na ishara zangu wale wanaofanya kibri katika nchi bila ya haki, na wao wakiona kila ishara hawaamini, wakiona njia ya uongofu hawaishiki kuwa ndio njia, lakini wakiona njia ya upotofu wanaishika kuwa ndio njia. Baada ya kusikia aya hiyo, Harun Rashid aliuliza, je, sisi ni makafiri? Imamu alijibu kwa kusema, la, lakini uko kama hivi ambavyo Mwenyezi Mungu amesema kwamba hivi hukuwaona wale waliobadilisha neema ya Mwenyezi Mungu kwa kufuru na wakafikisha watu wao kwenye nyumba ya maangamizo.
Maneno haya yapo katika Suratul Ibrahim aya ya 28. Uwazi na ushujaa wa Imam Kadhim alayhi salam mbele ya Harun Rashid ulikuwa aina yake, kiasi kwamba siku moja Harun Rashid alikutana na Imam Kadhim alayhi salam pembeni mwa Al-Kaaba na akamuuliza, je, wewe ni yule ambaye watu wanambai kwa siri na kumchagua kuwa kiongozi wao? Mtukufu Imamu alijibu kwa kusema, mimi natawala katika nyoyo za watu na wewe unatawala katika miili yao. Katika zama za Imam Kadhim alayhi salam hakukuwa na mazingira bora ya kuendesha mapambano na kuunda serikali inayofuata kikamilifu mafundisho matukufu ya Kiislamu, lakini jamii ilikuwa tayari kupambana na watawala waliokuwepo. Kwa hivyo Imam Kadhim alayhi salam alisusia ushirikiano na utawala dhalim wa Bani Abbas, kwani kushirikiana nao kungeimarisha misingi ya dhulma na ukandamizaji. Pamoja na hayo, katika baadhi ya wakati Imam hakupinga wafuasi wake kushika nafasi muhimu serikalini. Imam Kadhim alayhi salam alilea watu wanaofaa na kuwa na ushawishi mzuri wa kifikra kwa baadhi ya maafisa wa serikali. Aliwatumia watu hao katika kuendeleza malengo matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Abul Hasan Ali bin Yaqtin Ibn Musa al-Baghdad almaarufu kwa jina la Ali bin Yaqtin alikuwa miongoni mwa wafuasi wa siri wa Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam waliokuwa na ushawishi katika utawala wa Harun Rashid, na alipanda ngazi hadi kuwa waziri mkuu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa msaada wa miongozo wa Imam pamoja na uono wa mbali na ustadi wake, aliweza kufanya kazi muhimu sana, na kwa maslahi ya malengo matukufu ya Imam Kadhim alayhi salam. Siku moja Ali bin Yaqtin alienda kumtembelea bwana wake, yani Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam, kwa lengo la kuomba idhini ya kusitisha ushirikiano wake na utawala wa Harun Rashid, lakini Imamu alikataa kumpa idhini hiyo na kumwambia, kufanya kwako kazi katika ikulu ya khalifa ni uwezo sahihi kwa ndugu zako wa kidini. Ni matumaini kuwa Mwenyezi Mungu ataondoa maswaibu kupitia kwako na kuzima moto wa njama za maadui. Ewe Ali bin Yaqtin, fahamu kuwa kafara ya kuhudumu katika ikulu ya madhalim ni kuchukua haki ya waliodhulumiwa. Toa ahadi kuwa kila wakati muumini atakapokuja kwako utakidhi kila haja atakayokuwa nayo na utampa haki yake na kuamiliana naye kwa heshima. Fahamu kuwa kila anayemrejeshea haki aliyedhulumiwa na kufurahisha moyo wake, kwanza anamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tatu ni sisi sote maimamu. Imam Kadhim alayhi salam alifanya pia harakati za kisiasa pembeni na harakati zake za kufanikisha malengo yake ya kielimu. Mtukufu huyu alibainisha kuwa uwazi, ufahamu wa kiitikadi na mafundisho ya Kiislamu, na alijitahidi sana kuyaleta pamoja makundi makubwa ya wasomi. Baada ya kuaga dunia baba yake, yani Imam Sadiq alayhi salam, Imam Musa al-Kadhim alayhi salam alikuwa msomi mkubwa zaidi katika zama zake. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana Imam Kadhim alayhi salam akawasomea wanazuoni na maulamaa ambao walijiuza na kuweka elimu yao katika dhuluma ya ikulu ya Bani Abbas. Hii ni kwa sababu kuwepo watu kama hao katika idara ya ukhalifa kulileta hatari ya kutoa uhalali kwa utawala wao wa kidhalimu. Imam Kadhim alayhi salam alikuwa akiwanukulia wanavyuoni wa zama zake hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema, mafaqih ni watiifu kwa Mtume hadi pale wanapojiuza kwa matamanio ya kidunia. Hapo aliulizwa, ni vipi wanazuoni wanahadaiwa na dunia? Mtukufu huyo alisema, wakati wanapowafuata watawala wakifanya hivyo, muwe na hofu kuwa hawatalinda dini yenu. Kupenda ibada ni jambo ambalo lilikuwa katika dhati ya Imam Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam, kiasi kwamba wakati mtawala wa kidikteta wa zama zake Harun Rashid alipompeleka katika magereza yaliyojaa kiza, mtukufu huyo alinyanyua mikono yake mbinguni na kwa mapenzi na ashki kubwa ya kumuomba wake alisema, ewe Mola, daima nimekuwa nikikuomba unijalie ni kuabudu katika eneo tulivu. Ewe Mola wangu, umejibu ombi langu. Basi Hamdi zote unastahiki wewe. Aidha, tunasoma katika historia ya kwamba Qur'ani ilikuwa rafiki wa Imam Kadhim alayhi salam alipokuwa mpweke. Alikuwa na sauti nzuri zaidi ya kusoma Qur'ani. Kila alipokuwa akisoma Qur'ani, waliosikia walijawa na majonzi. Imam Kadhim alayhi salam alisisitiza mno kuhusu wajibu wa kuwa na ufahamu na muono wa mbali katika dini kwa kusema, ifahamu dini, kwani kuifahamu dini ni ufunguo wa muono wa mbali na ni ubora wa ibada na ni njia ya kufika kwenye nafasi ya juu na adhimu katika dini na dunia. Ubora wa kufahamu dini ikilinganishwa na kufahamu ibada ni sawa na lilivyo jua katika nafasi ya juu kuliko nyota. Kila ambaye hafuatilii suala la kuifahamu dini, Mwenyezi Mungu hafurahii ibada yake. Wasikilizaji wapendwa, hayo ni machache kati ya mengi sana tulioweza kukudondoleeni kuhusiana na Imam Musa al-Kadhim alayhi salam, mmoja wa maimamu watukufu kutoka kizazi kitoharifu cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma ya Allah iwe juu yake na ali zake. Kwa munasaba wa kumbukumbu ya siku ya kuuawa kwake shahid katika jela ya Harun Rashid, kwa mara nyingine tunatoa mkono wa pole kwa Waislamu na wapenda haki wote duniani. Mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala zijazo. Shukrani kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi hapa nilipoishia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mwandaaji na msimuliaji ni mimi Latifa Mohamedi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.